Mtangazaji mkubwa kwenye tukio kubwa kweli kweli, Baraka Addison Mpenja akisimulia, akikupa ile ladha ya sikio lako ambalo linahitaji kila siku kwenye kilele cha wiki ya wananchi, mchezo wa Yanga dhidi ya Vipers Sports Club kutokea Uganda. Mchezo umemalizika kwa magoli 2-0. Tuzungumze na Baraka Mpenja, alikuwaje katika chumba cha matangazo? Alitegemea nini na alichokiona ndo kile ambacho alikitegemea? Sauti ya Radi, Super B.
Bwana. Niko vizuri, niko vizuri master.
Ilipigwa pasi moja na Bigirimana, imetoka pale katikati mpaka inafika kwa Azizi Ki kone chake kabisa.
Pasi ndefu sana ile.
Ya shilingi ngapi ile?
Unajua Gael Bigirimana, mchezaji wa zamani wa Newcastle. Ya wapi hiyo?
Ya Uingereza hiyo, England.
Ya ngapi? England, sio?
England.
Huwezi ukacheza ligi ya England kama mtu wa kuungaunga. Jamaa anajua mpira na EPL boy, unajua ndo mchezaji pekee wa Tanzania anacheza ligi ya Tanzania hivi sasa, au anaenda kwenda kucheza ligi ya Tanzania ambayo amecheza ligi kuu England.
Huyo ndo tushamuita EPL boy. Mpenja una mambo mpe.
Jui, lakini mimi nimefurahi tu kuona kijana wa EPL anacheza ardhi ya Tanzania, namna anavyopokea mpira, namna anavyopasi, namna anavyofikiria na kuchukua uamuzi. Yaani anapokea mali, anafanya quick decision, right decision, right time, right place, right person. Pasi na kwenda yani. Anaweza akatwist akatupa, alitupa moja ile Master Key Azizi akachukua mali.
Akautupa mbali kweli kweli.
Brother, ile ni pasi yenye thamani kubwa kwenye soko la hisa, bilioni 2.
2 billion.
By the way, nafikiri Gael Bigirimana ni mchezaji ambaye ameonyesha kwa nini aliwahi kucheza Newcastle ya England. Anajua boli na ni mchezaji mzuri ambaye ameongeza kitu kipya eneo la kati la Yanga, na ni mzuri sana kukaa kwenye space. Unaweza kuona kama akajimegea eneo lake, lakini anajua sana kujua movements za wapinzani wako wapi, akae wapi.
Pia nimemuona akiwa anaongoza, anawaita, anafanya, anawaita watu.
Of course tucheze mpira, kwamba mpira hutaki kuogopa. Chukua mali tucheze. Na anaonesha uongozi, yani ana leadership mind, na ni kwa sababu ni mzoefu wa kucheza mikiki mikiki mingi. Kwa hiyo Yanga ameongeza aina ya mchezaji mwingine. Unajua mtu kama Salma Abubakar Sure Boy kwa mfano, kuna wakati watu walikuwa wanasema anapiga square passes nyingi sana. Na mara nyingi hachezi mpira kwenda mbele direct. Lakini akabadilika na akawa anacheza square pass, lakini pia anapiga direct pass, penetration passes, twende mbele tukacheze. Sasa ukimwangalia Dr. Aucho na the same, ni mtu wa kupiga pasi fupi fupi. Aucho anapenda sana kupiga pasi fupi but very sure. Sasa Gael Bigirimana EPL boy, yeye amekuja na kitu kipya. Anapiga pasi fupi lakini ndefu pia anapiga katika nafasi. Ana penetrate pasi mtu na mtu, inapiga na inafika. Ni swala la muda.
Kiufupi tunasema kwanza subiri hapa kwenye kupronounce, mimi nasema Bigirimana, unasema Bigirimana.
Swala la muda.
Ikoje hii?
Unajua Wanyarwanda, Warundi, sometimes hata Waganda, ile V, yani B inakuwa V, Bigirimana. Ndio maana kuna mchezaji alikuwa anacheza namba 3 wa Vipers, jina lake anaitwa somebody, jina imetoka Isaac Mubiru. Imeandikwa Mubiru. Imeandikwa Mubiru, lakini kwa V Mubiru.
Mubiru. Mwiwiru, Muwiru.
Sio wi, wi, wi.
Wi.
Wa, we, wi, wo, u. Wi, Mubiru.
Tumerudi darasani.
Ndio kama Michael Mtewi, Bigirimana, Wizimana, ni aina ya utamshi wa majina ya Kirundi, Kinyarwanda iko namna hiyo. Ndio maana anaitwa Gael Bigirimana, sio Bigirimana, sio Bigirimana, Bigirimana.
Sawa, kiufupi anajua boli.
Anajua, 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 anajua. Alipiga beauty beauty, alipiga pasi nyingi sana, ingawa beauty beauty imeharibika bwana.
Imeharibika. Wananchi wanaachana na hili jambo. Nimezungumza nao mashabiki wengi sasa, sema hili bwana tumeachana nao. Sisi kweli tumefungwa, lakini in terms of performance individually, mchezaji mmoja mmoja wameona kitu. Kwa Joilo Malisa, kwa Azizi Ki, limepigwa mbunge la maana kipindi cha pili. Niambie, huyu Lomalisa, huyu Azizi Ki, kwako wewe umewaonaje?
Ukiangalia Stephane Aziz Ki, Master Key, ni mchezaji ambaye ana fikra kubwa na kipaji kikubwa cha mpira. So anawaza vitu vikubwa ambavyo unahitaji muda kumuelewa. Uliangalia pasi zake alizokuwa anapiga, nyingi zilikuwa zinafia kwa sababu wenzie wengi hawaelewi aina ya uchezaji wake.
Zile pasi
So inahitaji muda kidogo ili aweze kuingia kwenye system na wengine wamuelewe kwamba huyu anacheza kwa namna gani. Ndo kwanza ameingia. Hii ni mechi ya kwanza kubwa ya ushindani Yanga wanacheza baada ya zile za Avic za ndani, zile zilikuwa ni mechi za ndani za upenuni tu, mnacheza kibarazani, mnaangalia mipango inakwendaje, lakini hii ndio ilikuwa kipimo sahihi. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo Aziz Ki ana fikira kubwa, ana kipaji kikubwa, ana pasi ambazo zinahitaji kufikiria vizuri zaidi kwa mchezaji mwenzie aweze kuzipokea. Hazikufanikiwa baadhi ya pasi nyingi, chache zilifanikiwa. So kwa maana ya talent, no doubt. Mechi haikuwa nao, hakuwa na dakika nzuri sana za kipindi cha pili, hakucheza vizuri, hakucheza vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Hata wapinzani wa Yanga, watani wa jadi walikuwa wanataka kuona Aziz Ki atafanya nini, na hakuwa na mechi nzuri, na ndio maana hata mitandaoni wanadhihaki kwamba Azizi hakufanya vile ambavyo.
alifaa vizuri.
Siku zote jina kubwa linatengeneza habari kubwa. Ingawa wamesajili wachezaji wengi, Aziz Ki alitambulishwa saa 9 usiku. Watu hawajalala, wakataka kuona ule mpira wa kuto kulala utakuwa wapi. But jamaa ana talent, jamaa anajua mpira, ana fikra kubwa. Nafikiri is matter of time. Matter of time brother. Watu wataenjoy. Jamaa sina wasiwasi naye.
Naomba simu yako, nataka kuangalia semaji ameposti nini.
Semaji gani?
Kesho kutwa lina naniliwa hapa. Ahmed, kesho kutwa si Simba Day? Si ni kesho tu tunaamka kesho kutwa Simba Day.
Simba Day. Ahmed Ali.
Nataka kuona ameposti nini kwa simu yangu.
Mimi sijapita, sijaona. Ngoja kwanza.
Ahmed Ally anaweza huyu Ali Kamwe.
Huyu Kamwe. Mechi za kirafiki Ali Kamwe.
Rafiki.
Mechi za kirafiki Yanga 5, Transcamp 1, Yanga 9, Friends Rangers 0, Yanga 2 0 na Mungo.
Francis. Yanga 2 na Mungu 0.
Kibao kimegeuka leo eh.
Kilele cha wananchi.
Walizowafunga Namungo ndo wamewafunga, wamefungwa leo na Vipers.
Wamefungwa na Vipers. Okay.
Okay, ameweka afu Ali kaposti kwenu studio.
Ali bwana.
Neno lake analipenda, kwenu studio.
Anaachia mtiririke na comments.
Naona pia bwana Semaji, ngoja ni msearch Semaji.
Ahmed Ally.
Nalifollow Semaji by the way.
Bwana litafute.
Nalifollow Semaji.
Ana shughuli yake huyu. Kaposti neno moja tu.
Semaji bwana ameposti picha moja hivi, anachungulia hivi. Nafikiri hii picha ameipiga wakati wa wanaingia makubaliano na CRDB kwenye kudhamini wiki ya mwananchi.
Anacheka.
Ameandika naye tumeona. Afu ameweka picha fulani hivi ya tumeona.
Ya kucheka.
Sasa sijui ameona nini, sijui.
Ameona nini?
Labda ameona Yanga walivyofungwa kwamba wameona panapovuja, alafu wataenda kufanya vitu tarehe 13.
Agosti 13.
Sasa na wenyewe Yanga wataona. Sio na wenyewe Yanga wataona, na Yanga wataona Jumatatu wanacheza dhidi ya St George ya Ethiopia.
Si ameona? Wataona Jumatatu. Saint George.
Kwa hiyo I hope itakuwa mechi nyingine nzuri kwenye tamasha la Simba Day, na ni vipimo vizuri kwa kweli kwa timu zetu ambazo zitacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. So tuone mambo yatakuwaje. Hey.
Baraka Harrison Mpenja, una kazi kubwa sana. Kilele cha wananchi hichi tumekimaliza. Kuna pia Simba Day siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8. Watu wote wamepumzika, wanakuja kutazama Dar es Salaam ikiwa nyekundu pamoja na nyeupe. Nenda kapumzike na watu wataona.
Na watu wataona kama alivyoona Ahmed Ally.
Wewe mbona kama unataka kitokee cha leo kilichotokea?
Nimefurahi hiyo neno lake na picha yake imenifurahisha alivyoweka tumeona.
Wewe unataka kilichotokea leo?
Of course Simba Day itakuwa ni siku nzuri, siku kubwa, tutarajie kuona tamasha kubwa naamini. Unajua hawa jamaa Kurwa na Doto kila mtu anamchungulia mwenzake. Kwa hiyo Simba wameona Yanga walichokifanya na wenyewe sasa bila shaka watakwenda kufanya kitu kikubwa, itafurahisha.
Yeah. Wamechungulia.
Tusubiri tuone watakuwa na surprise za namna gani katika siku yao muhimu ya Agosti 8.
Sijasikia ukitangaza, sikuwepo kabisa katika TV kwa sababu nilikuwa hapo uwanjani, lakini hopefully goli ipo vizuri, liko madhubuti.
Niko vizuri, sio sikia.
Japo goli ulilotangaza sio kwamba kama lingefungwa na Yanga.
Siku yao leo ungewasherehesha vizuri.
Beauty beauty, umeiona goli la kona, kona goli.
Bwana, nimemuuliza Peter pale Okero, ananiambia bwana, nimemwambia tangu Djigui Diarra atue Bongo kwa mara ya kwanza anafungwa goli la kona.
Hajawahi kufungwa kweli, hajawahi kufungwa goli kama ile, na ni goli zuri. Mara ya mwisho linafungwa goli kama ile Yanga wanafungwa ilikuwa Ali Mustafa Batez Mtinga anafungwa na Shiza Kichuya miaka mingi kwenye dabi ya Kariakoo.
Batezi Shiza.
Leo anafungwa goalkeeper mwingine wa level kubwa, goalkeeper bora wa NBC Premier League msimu uliopita Djigui Diarra, na of course ni goalkeeper mzuri bora, hakuna wasiwasi. Magoli kama huwa yanatokea anafungwa, na ni machache sana magolikipa anafungwa. E bwana, nimekutana na Dr. Khalid Aucho, alikuja na wenzie watu wa Uganda wamekuja, kuna watu wamekuja kusema wanamtafuta Sauti ya Radio, wanataka kumsalimia.
Okay.
Mashabiki wangu kutoka Uganda, kawaleta Dr. Khalid Aucho na Peter Utai. Kaniambia kipimo cha leo ni kizuri na kimewaonesha wapi wanatakiwa kufanyia kazi. Mechi ya tarehe 13 ni mechi nyingine na utaona Yanga mpya. Beauty beauty. Wanasema wataionesha tarehe ngapi? 13, ngawa jamii sijui, ila Ahmed Ally amesema tumeona.
Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Naitwa Kontawa Latan Abdulaziz. Mwenzangu ni Albert Mringo. Yes, yeye ni mzee wa Josen Traders, sio mapembelo. Kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.